Wahasibu wanayo nafasi kubwa ya kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari, kwa sababu kwanza wao ndio wanaoidhinisha vitabu vinavyoandaliwa vya mizania, ambayo ni wafanya biashara wanapofanya biashara mwisho wa mwaka wanaandaa vitabu na hawa ndio wanaovisimamia. Na NBAA kama chombo ambacho kina regulate hii profession, wanao wajibu huo mkubwa pia kuhakikisha kwamba wanaelewa yale yaliyoendelea katika jamii, katika fani yao, ili waweze kuyafanya kwa usahihi na kwa ufasaha. Na kuwasaidia sana wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanalipa kodi zao kwa hiari na kwa usahihi pasipo kuvunja misingi ya sheria. Lakini pia tutaangazia mabadiliko yaliyojitokeza kwenye sheria za kodi, sheria ya kodi ya mapato, sheria ya ongezeko la thamani, sheria ya usimamizi wa kodi. Haya yote yana mchango na ni vizuri Watanzania wakajua, kwa sababu yanagusa biashara zao. Na sisi kama wasimamizi tunao wajibu wa kuwafahamisha umma ili wanapokwenda kutekeleza majukumu yao, na ikiwemo jukumu la ulipaji wa kodi, wawe na uelewa ambao utawasaidia kuweza kulipa kodi zao kwa hiari. Kwa ni mambo mengi. Kwa mfano ukiangalia sheria za East Africa Community, hizi tuna mabadiliko ambayo yanalenga kulinda viwanda vya ndani. Kwa hiyo tunaweza kuwa tumeweka zuio la importation ya vitu vile kwa maana ya kuongeza duty ili ndani wazalishaji wa ndani waweze kukua. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yanalinda viwanda vyetu vya ndani kwa kupunguza bidhaa kutoka nje ambazo zinaweza kupatikana hapa nchini.
Kwa mtu ambaye anapeleka hesabu TRA, ilitokea udanganyifu mara kwa mara, tunaita vishoka, wanapeleka hesabu ambazo zina faida ndogo ama zina hasara, ili TRA wakikagua kusema hesabu zina hasara. Sasa hivi haitawezekana kwa sababu hesabu original tunaita OG zitakuwa ziko NBAA. TRA anaangalia, ataminya button kama alivyofanya mtu wa benki. Hesabu ataangalia, je, aliyoleta huyu zinafanana za kwangu? Kama hazifanani atampiga penalty au atashughulika kwa kadri ya sheria za TRA zilivyo. Sasa hii kwa kifupi nategemea kwamba kwanza faida kwa nchi, mapato ya TRA yanayokusanywa na TRA yataongezeka kwa sababu hesabu atapata ni hesabu za kweli. Pili, mikopo ambayo tunapata hasara kuifutafuta kwenye mabenki itapungua, na wale tunasema vishoka wataondoka kabisa. Na hii tumeanza kuanzia tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2025. Lakini hesabu ambazo zitatumika zinatumika za kuanzia ambazo zinaingia kwenye mfumo ni kuanzia 2022. Kwa sababu gani? Sheria ya NBAA ilibadilika mwaka 2021. Sasa tulikuwa tunatafuta tukasema, je, tutumie njia za kawaida? Lakini tukaona hapana, tutumie mifumo ili kazi zote ziwe kwenye mtandao. Kumbe mtu akiwa popote duniani pote, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Uingereza, uko Ujerumani, Asia, Marekani, ukitaka hesabu mtu kakuletea taarifa, wewe ni mwekezaji, taarifa utakayopata kwenye mfumo wa NBAA ambazo zinatoka NBAA zitakuwa ni sahihi.
Maandalizi ya semina hii ya NBAA na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kwa sababu kwa sisi kwenye sekta ya fedha zinatusaidia pia kuweka ile elimu ya kodi iwe endelevu, ili kwamba tunapoenda kuwasaidia wateja wetu tunakuwa tunaweza kuongeza thamani ya kile ambacho tunaenda kuwafanyia, kwa sababu kuweka mahesabu sio tu mambo ya numbers, yani numbers, lakini pia ni pamoja na ule ushauri wa kitaalam ya jinsi gani wafanye ili waweze kulipa kodi yao vizuri, waelewe kinachoendelea kwenye biashara yao na kitu gani ambacho kitawasaidia baadaye waweze kukuza mitaji yao na kuweza kuweka vitabu vyao vya fedha vizuri na kwa usalama kabisa.
Tukiangalia semina hii ya leo inazungumzia zaidi bajeti ya taifa, lakini masuala mbalimbali ya kikodi, lakini na masuala mbalimbali ya kichumi. Mimi kama mhasibu, hii inanisaidia kwa sababu hivi nyuma tunakumbuka kwamba bunge limetoka kukaa kwa ajili ya bajeti mpya ya mwaka mpya wa kifedha. Kwa hiyo huwa kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinapendekezwa kwa ajili ya mabadiliko ya kikodi ambavyo baada ya hapo vinaanza kutumika TRA. Kwa mfano kuna mabadiliko ya rate tofauti tofauti za kikodi zinazokuwa zimebadilika, lakini pia huwa kuna mabadiliko mbalimbali. Aidha labda kuna kodi mpya huwa zinaanzishwa, kuna kodi mpya huwa zinafutwa. Kwa hiyo sisi kama wahasibu inatusaidia kwamba tunakuwa hatufanyi kazi kwa mazoea, ambayo inatusaidia kwamba kile tunachokuwa tukikiwasilisha TRA au tunachokifanya au zile hesabu zetu tunazokuwa tukiziripoti ni sahihi, kwa sababu zina reflect Hali ya sasa ambayo hali na taratibu na sheria za sasa.